Kwa kuna low count na long count. Long count ni ile ambapo refa anaweza kuhesabu 1 mpaka 10, bondia akasimama akaweza kuonekana yuko vizuri. Kuna vile visekunde ambavyo vinaendelea, refa anaweza kumuuliza mchezaji, labda bondia husika, "Vipi, unaendeleaje, uko vizuri?" Akaanza kuangalia hali ya macho yake, akamwekea vidole, akafanya movement za vidole, yule bondia macho yake akiwa anaonekana yanafata, akimwonyeshea idadi ya vidole, akasema hizo ni mbili labda ama tatu, tano, kama aliweza kumwekea vidole vitano, akamtikisa akaonekana yuko vizuri. Hiyo ndo tunahesabu kama long count, kwa sababu alihesabu 1 mpaka 10 ikaisha, lakini akaweza kuchukua tahadhari nyingine kwa huyu bondia kuweza kuangalia macho yake, kuweza kuangalia akili yao, utimamu wa akili, kama je bado yuko mchezoni, akili yake inafanya kazi. Ndio maana marefa huwa wanaonyesha vidole, idadi ya vidole iwe ni viwili, vitatu, vinne, vitano, na bondia akionyesha kwamba kuweza kutaja idadi kamili ya vidole, refari atamshika kwenye gloves ama mikono, atamtikisa kuonekana kwamba je, uko vizuri, unaweza kuendelea na mchezo. Akijiridhisha kama anaweza kuendelea na mchezo, yule bondia ataweza kuendelea na mchezo na refari atamruhusu kuendelea na mchezo. Kwa hiyo kuna ile, hiyo ndo long count. Short count ama low count, endapo refa ataweza kuhesabu moja, mbili, tatu, labda amefika tano, akaona hali ya yule bondia iko mbaya, labda akijaribu kusimama anadondoka tena, akisimama anadondoka, akijaribu kusimama ili kuweza kubeat count anadondoka tena, ina maana refa atamaliza mchezo pale pale. Kwa hiyo hiyo inahesabika kama ni low count kwenye boxing, kwa sababu ameweza kuhesabu 1 mpaka 5, labda bondia akijitahidi kusimama anadondoka tena, kila akijaribu kusimama anadondoka tena, refa anaweza kumaliza hapo mchezo. Kwa hiyo itahesabiwa kama low count. Kwa hiyo kuna low count na long count. Long count inahesabika pale bondia atakapoweza kubeat zile count, refa akafikisha zile 10, bondia akasimama, akaonekana refari ameweza kuchukua tahadhari nyingine zote za kimichezo na bondia kuonekana ameweza kusimama vizuri na kuweza kumridhisha refari kwamba bado niko mchezoni, bado niko vizuri, bado niko timamu. Hapo refari ataweza kumruhusu. Kwa hiyo tutahesabu kama ni long count. Kwa kwenye boxing kuna vitu tofauti tofauti ambavyo huwa marefari wanaviangalia ili kuweza kuhakikisha kwamba hawamnyimi ushindi mchezaji. Maana kuna mapambano mengine huwa yanamalizika alafu mchezaji anasema kwamba refari amemaliza kwa TKO, mimi nilikuwa bado na uwezo wa kuendelea mpambano. Lakini kuna vitu ambavyo refari huwa anaviangalia. Refari huwa anaangalia macho kwanza. Kuna muda ambapo refari anaweza akahojiwa baada ya mpambano, anasema kwa kuangalia macho ya yule mchezaji nilikuwa naonekana kabisa kuna viashiria kwamba huyu mchezaji asingeweza kumaliza hilo pambano. Sasa tuangalie kwenye zile rules ambazo zipo kwenye boxing. Kwa mfano ni 8 second rule. 8 second rule ni sekunde 8 ambazo zipo za lazima ambazo zipo kwenye mchezo wa boxing, na hapa ndipo ambapo referee anaweza akahesabu kwa kulingana na zile sekunde 8 ambazo zipo kama sheria, na bondia akishindwa kubeat zile sekunde 8 ambazo amehesabiwa, basi pambano hilo linaweza likahesabika kama limemalizika ama limetamatika kulingana na zile sekunde 8 ambazo alipewa referee, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka, akahesabu kwa zile sekunde 8, akampa bondia zile sekunde 8 ili aweze kujitetea kuona kama ataweza kuendelea na pambano, na bondia akashindwa kusimama na kuweza kumridhisha referee ndani ya zile sekunde 8, basi referee anaweza kumaliza hilo pambano. Kwa ndo maana kwenye boxing kuna zile 8 second rule. Utasikia yule jamaa alibeat 8 second rule, yani aliweza kusimama ndani ya zile sekunde 8 ambazo ni zipo kisheria. Kila bondia huwa anapewa hizo sekunde 8 kuweza kusimama, na kama ataweza kumridhisha referee kwamba ndani ya zile sekunde 8 akaweza kutoa ishara ya kuweza kuwa bado ana uwezo wa kuweza kuendelea na ile pambano, basi referee anaweza kumruhusu huyo bondia akaweza kuendelea na hilo pambano. Wakati 10 second rule, hizi ni sekunde 10 ambazo referee anaweza akacount ndani ya zile sekunde 10 na bondia akaweza kusimama ndani ya zile sekunde 10 na referee akaweza kufata zile procedure zote ama tahadhari zote za kuweza kuangalia kwamba afya ya yule mchezaji iko sawa kabla ya kuweza kumruhusu kuendelea na lile pambano. Kwa hiyo kuna sekunde 10 ambazo huwa referee anampa yule bondia, na yule bondia akiweza kusimama ndani ya zile sekunde 10 na kuweza kumridhisha referee kwamba nina uwezo wa kuendelea na ile pambano, basi referee hana budi kuweza kumruhusu huyo bondia kuweza kuendelea na pambano hilo, na Kama ataweza kuendelea kuweza kupigana basi anaweza akashinda huo mchezo ama anaweza akapoteza huo mchezo. Lakini hizi ni sheria ambazo zipo kwenye boxing zimewekwa. Kuna 8 second rule ambayo ni sheria ya sekunde 8 na kuna sheria ya sekunde 10. Kwa hiyo hizo ndo sheria ambazo zinapatikana kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo umeona tofauti wa TKO pamoja na KO na utofauti wa sheria ya 8 second rule pamoja na 10 second rule, lakini umeona utofauti wa kubeat count pamoja na kushindwa kubeat count, yani kusimama ndani ya zile hesabu ambazo referee anakuwa anahesabu na kushindwa kusimama ndani ya zile hesabu ambazo referee anakuwa anahesabu. Kwa hiyo hizo ndo sheria mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mchezo wa boxing.